Kwa jina naitwa Muntasir Ali Abedi, nasoma katika madrasa ya Al-Furqan. Nimekuja kufanya mchujo kwa ajili ya kufanya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi. Wa minal layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. Inna haulai yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Nahnu khalaqnahum wa shadadna asrahum wa idha shi'na baddalna amthalahum tabdila. Inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wama tasha'una illa an yasha'a Allah. Inna Allaha kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Sadaqallahul azim.
Leo tarehe 12 mwezi wa 11 2023 tupo katika wilaya ya Ilala kwa ajili ya jambo letu, na si jambo jingine, ni ile jambo letu la kuanza michujo ya mashindano yetu ya Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam. Walillahi alhamdu, hapa ninapoongea saa hizi tayari tumemaliza mchujo wetu katika wilaya ya Ilala. Kwa kweli yani mwitikio umekuwa ni mkubwa, washiriki wamekuwa ni wengi, lakini kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Tunao washiriki ambao wanatoka Gongo la Mboto, tunao washiriki ambao wanatoka Mbondole, tunao washiriki ambao wanatoka Bomba Mbili, tunao washiriki ambao wanatoka Chanika. Kwa hiyo ukiangalia katika maeneo haya ni maeneo ambayo watu wanatoka mbali, lakini walillahi alhamdu wamefika kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, tunawashukuru sana walimu, tunawashukuru sana wazazi, tunawashukuru wanafunzi, lakini pia shukurani zote ziende kwa wakala wetu ambaye anasimamia katika wilaya hii ya Ilala. Allah anlipe kila la kheri, ametupokea vizuri, maandalizi yamekuwa ni mazuri. Kwa kweli tumeendesha mchujo wetu pasina kuwa na shida yoyote. Allah aweze kunlipa kila la kheri kwa bidii hii ambayo anaifanya katika kuhakikisha kinahifadhika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mchujo huu tayari rasmi tumeanza michujo yetu, na tarehe 19 mwezi wa 11 2023 tutaenda katika wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kuanza mchujo wa kwanza. Kwa hiyo tunawaomba wote wale ambao wamejiandikisha katika wilaya ya Kinondoni wajiandae inshallah, tarehe 19 ni zamu yao, na tunakuja kuanza rasmi mchujo wetu wa kwanza wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini baada ya Kinondoni tutaenda Kigamboni ambayo itakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023, na tutaenda kufanya mchujo wetu huko wa awamu ya kwanza. Lakini baada ya kumaliza Kigamboni tutamaliza wilaya ya Temeke katika mzunguko wa kwanza ambayo itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 12 2023, na hapo tutakuwa tumemaliza rasmi mzunguko wa kwanza katika mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam ya mwaka 2023-24, na baada ya hapo tutaendelea na awamu ya mzunguko wa pili katika wilaya zote katika utaratibu ambao tunaenda nao kila mwaka. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana ndugu zangu mnaoniangalia hapa, mnaonisikiliza. Hili ni jambo letu, ni jambo la Qur'ani. Qur'ani ni kitabu chetu, kwa hiyo kinastahiki kuweza kutunzwa ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni ili tuhakikishe watoto wanakihifadhi kitabu cha Allah, ili iwe ni sababu na hoja kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuweza kusimamia jambo kubwa kama hili. Yeyote yule ambaye atajitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatomwacha hivi hivi, lazima atampa baraka zake na kuweza kumpa lile ambalo anastahiki katika maisha yake. Baada ya shukrani hizi, niwatakia kila la kheri. Tunawakaribisheni sana katika mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam, mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka ladhulmun 'adhim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ahmad Ali Shame, ni miongoni mwa mwalimu wa madrasa tu ambazo zipo katika wilaya yetu ya Ilala. Tupo hapa katika msabaka huu ambao umeendelea siku ya leo. Tunatoa shukurani sana kwa wenye kuandaa mashindano haya, kwa sababu tunafaidika sana katika wilaya yetu pamoja na mkoa wetu mzima wa Dar es Salaam. Tunatoa tena shukurani kwa waanzishaji wa mashindano haya. Vile vile tunapata hamasa kubwa kwa watoto wetu kuweza kuhifadhi Qur'ani na kuweza kuhifadhi majambo mengine ambayo katika dini yetu. Vile vile tunapata hamasa sisi walimu kuweza kutembea sehemu mbalimbali katika njia hii ya Qur'ani. Vile vile tunajifunza mambo mengi ambayo yapo katika jamii yetu, katika Tanzania yetu. Kwa hiyo hatuna budi la kumshukuru kwa niaba ya walimu wa wilaya Ilala. Tunatoa shukrani zaidi zaidi zaidi, liendelee jambo hili ili tupate kuhamasika zaidi inshallah. Wa assalamu alaikum wa afwa minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى Fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Sadaqa Allahul azim.